Diwani wa kata ya Vigaeni mkoani Mtwara, Mheshimiwa Saidi Ali Nasoro maarufu kama White, amezipangua hoja mbalimbali za wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika siku ya Machi 8, 2024 katika viunga vya Sinani hapa mkoani Mtwara. Na moja ya hoja hizo ni kuhusu sakata la stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mtwara kuhamishwa kutoka kwenye kata hiyo ya Vigaeni na kupelekwa kwenye kata ya Magomeni, eneo maarufu kabisa kama Mkanaledi. Faida Online TV tulikuwepo eneo la tukio na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali kutoka kusini mashariki mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Wazee wangu wa mtaa wa Sinani au wa kata ya Vigaeni kwa ujumla, usiku na mchana walikuwa wananiita, tunashauriana tuangalie namna sasa stendi iweze kurejea. Nimshukuru mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas, nilikwenda ofisini kwake nikakaa naye na nikamuomba. Wengine walichukua mikopo, biashara zimekufa, wengine imefikia hatua mpaka nyumba zao zimeuzwa. Nikuombe mkuu wetu wa mkoa, angalau zile gari zinazotuzunguka kwenye wilaya yetu zirudi kwenye stendi ya zamani. Kwa mkoa akaniambia hilo limeisha, mimi nitaendelea kulifanyia kazi. Kwa kweli mkuu wa mkoa, nyi wenyewe mashahidi, alitoa tamko la kurudisha magari yale ambayo yanatoka katika wilaya zetu, na sasa hivi stendi imechangamka na wafanyabiashara sasa wanafanya biashara zao. CCM oye! Katika ahadi zangu ambazo niliahidi, hiyo tayari tumeshaitekeleza na stendi sasa inafanya kazi. Wakati naingia kwenye sekta ya elimu tulikuwa tuna changamoto. Kata yetu ya Vigaeni tuna shule ya msingi ya Laleo ambayo tunaimiliki kama sisi kata ya Vigaeni toka enzi hiyo. Lakini tuna shule ya sekondari ya Laleo ambayo iko chini ya kata yetu ya Vigaeni. Wakati naingia shule ya msingi ya Laleo tulikuwa tuna changamoto kubwa ya madarasa. Tulikuwa tuna changamoto ya madarasa. Ukienda kuangalia katika shule kongwe za ndani ya manispaa pamoja na shule ya msingi ya Laleo, leo tuna changamoto ya madarasa, madarasa ya zamani, lakini mimi niweza kupambana kuhakikisha vijana wetu wanasoma katika sehemu nzuri. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ameleta fedha milioni 40 katika shule ya msingi ya Laleo kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili. Na madarasa yameshajengwa na madawati ndani. Lakini sambamba na hilo, kwenye sekta hiyo ya elimu, ni wenyewe mnajua kama mashahidi, shule ya msingi Laleo tuna vijana viziwi. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha shule ya msingi Laleo milioni 128, na tayari ujenzi wa bweni umeshaanza kwa ajili ya vijana wetu wale wenye mahitaji maalum wakae shuleni ili wasome vizuri. Kwa hiyo wewe usimfiche kijana wako nyumbani, kama ana matatizo tuletee shule ya msingi Laleo, atasoma na pale wafadhili wapo, atakunywa uji na kila kitu.
Naye mjumbe wa halmashauri kuu mkoa wa Mtwara Mheshimiwa Mohamed Abdullah maarufu kama Modi Ray akapata nafasi ya kuzungumza machache, na moja kati ya mambo aliyoahidi ni kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa kisima kilichopo kwenye mtaa huo wa Sinani, kisima ambacho ni kibovu na ni mkombozi wa wananchi wa mtaa huo.
Bwana White pamoja na kamati yako ya maendeleo ya kata, na naomba kesho asubuhi mkafanye hesabu kama ni pampo ya gharama gani, njoo ofisini uchukue pesa shehe. Hili ni jambo dogo sana. Tunakuja Mtwara. Tulikuwa tumepanga twende Newala, tukitoka Newala tuje Tandahimba, tuje na Mtwara vijijini katika kuwapa zawadi wanafunzi wa kike waliofanya vizuri. Lakini White kachomeka hapa, amesahau kama tuliunda kamati zetu za kwanza mbali, afu tunakuja kumalizia Mtwara. Lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu na pia ni mtendaji wangu, nikuahidi la leo tunakuja. Kwa hiyo hawa wanafunzi 23 waliotoka hapo la leo shule ya sekondari tutawapa zawadi wote 23, na walimu walioweza kufanya vizuri kuwafanikisha wanafunzi wetu kufanya haya walioyafanya tutawapa zawadi pia.
Kazi yangu imeisha. Naomba tukutane siku nyingine kwa kazi nyingine maeneo mengine. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.